Mtazamaji wa TBC1, ni kushukuru kwa kuendelea kutazama Jambo Tanzania. Zaituni Hamisi amesha kushibisha kwa yale ambayo yamejiri hapa nchini, na sasa ni wasaa wa majadiliano, ambapo hii leo kama nilivyokujuza hapo awali ni siku ya wazee duniani. Je, wewe unajua kwamba ni mzee mtarajiwa? Hata Zaituni Hamisi ambaye namuita dogo naye ni mzee mtarajiwa pia. Je, wewe unajua kwamba ni mzee mtarajiwa na unatakiwa kutunza wazee? Hayo yote ndio ambayo tunajadili hii leo, ambapo tunaadhimisha siku hii muhimu ya wazee duniani. Na kauli mbiu ya siku ya wazee duniani kwa hapa nchini inasema familia na jamii ishiriki kuwatunza wazee, kwamba wewe na mimi ni jukumu letu na la baraka kabisa kuwatunza wazee. Hapa studio hii leo nimemwalika mkuu wa programu wa taasisi ya HelpAge International ambayo iko chini ya Umoja wa Mataifa, Bwana Leonard Ndamgoba, ambaye tutaeleza kwa uzuri kabisa siku ya wazee duniani. Karibu sana Bwana Leonard.
Nakushukuru sana, asante sana.
Siku ya wazee duniani, tuwakumbushe watazamaji umuhimu wa siku hii, na tunavyosema siku ya wazee duniani tunamaanisha nini?
Asante sana. Pengine ni jambo la msingi kujua hayo kama unavyosema. Siku ya wazee duniani ni siku ambayo imewekwa kimataifa ili jamii na wazee wenyewe washiriki kufanya mambo mawili makubwa. Kwanza, kutafakari afua za wazee, mahitaji na haki zao, lakini pia kuwapa wazee nafasi ya kusherehekea, kufurahia uzee wao. Kwa hiyo unaona kwamba kuna kazi muhimu hizo mbili ambazo zimewekwa na siku imeandaliwa kwa ajili hiyo.
Kwa hiyo ina maana wazee nao waone kwamba uzee ni fahari, sio adhabu.
Naam, hiyo ndiyo maana yake. Uzee ni hatua tu ya maisha. Kwa hivyo wazee wanahitaji kupata nafasi pia kufurahi kwamba wameweza kuifikia hatua hiyo na wanazo haki zao na mahitaji yao na yanatimizwa. Kwa hivyo kwa kweli ni siku ambayo ni muhimu sana kwao, ni siku yao leo.
Sawa sawa. Kauli mbiu ya hapa nchini inatueleza kwamba jamii nzima tushiriki kutunza wazee. Hali ikoje hapa nchini kwa sasa?
Unaweza kusema mengi kuhusu hilo, lakini nadhani kama serikali, kama nchi tunaliona hilo kama jambo la msingi sana, kwa sababu kwa kipindi kirefu na tangu huko tulikotoka, jamii na familia zimekuwa na jukumu kubwa sana katika kuwatunza wazee. Hapa katikati kumekuwa na changamoto za pale na pale, kumekuwa wenzetu wanaita disintegration ya social networks. Kwa hivyo kumekuwa na kupoteza majukumu haya. Kwa serikali inadhani ni muhimu sasa kurudi kureflect nyuma tulikotoka na kuona tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba jamii na familia tunawatunza wazee. Sasa hali si nzuri kwa sasa, na ziko sababu nyingi. Ziko sababu za kiuchumi, ziko sababu za kijamii. Vijana sasa wanakimbilia mjini, familia sasa zinaanza kupungua, sivyo kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa hivyo hali si nzuri, na ndio maana nadhani serikali imeona ni muhimu sana kuikumbusha jamii kwamba nafasi ya familia, nafasi ya jamii bado ni muhimu sana, na hasa huku kwetu. Pengine Ulaya mambo yamebadilika kidogo, lakini bado sisi tunaamini familia na jamii zina wajibu mkubwa wa kuwatunza wazee.
Na nyie kama HelpAge mnaelimisheje jamii sasa?
Pengine hapo ndipo mahala ambapo sisi tunajikita. Ukiacha maeneo mengine ambayo tunafanya kazi, lakini pengine hii ndiyo eneo jingine ambalo sisi tunafanya kazi. HelpAge International kama unavyojua ni shirika la kimataifa. Kwa hiyo tunafanya kazi kupitia taasisi za kiraia katika maeneo ambayo wazee wako. Kwa hiyo tunazungumzia vijijini, tunazungumzia wilayani, tunazungumzia kabisa ngazi ya familia. Hizi ni taasisi muhimu. Kwa hiyo tunatoa nafasi kwa makundi mbalimbali, kwa taasisi hizi kwenda mpaka ngazi ya familia kuelimisha namna ambavyo wazee wanapaswa kutunzwa, wanapaswa kuheshimiwa na namna ambavyo wanapaswa kupatiwa mahitaji yao.
Kabla hatujaenda zaidi, kuna mtazamaji hajapata hiyo fursa ya kufahamu jinsi wazee wanavyotakiwa kutunzwa. Hebu tuwape elimu, tunatakiwa tuwatunzeje wazee?
Labda niseme uzee ni hatua ya makuzi, lakini wazee wana mahitaji maalum ambayo wanahitaji kupewa na wanahitaji kutunzwa. Labda nianze na eneo la kwanza la Mahitaji ya kimalezi. Wazee wanahitaji kuheshimiwa, na namna ya kuzungumza na kutoa huduma kwa wazee zina namna yake, kwa maana kwamba mzee anakusikiliza vizuri anapoona unajali mahitaji yake na uko sympathetic, wenzetu wanasema kwamba mzee angependa kuwa na wewe, angependa kukusikiliza, angependa umhudumie pale ambapo anaona kwamba
Unamuonea huruma.
unaiona hii hali yake alionayo. Lakini pia wazee ni watu ambao wana shughuli zao, matendo yao wanayafanya kwa utaratibu. Kwa hiyo unapokuwa unatoa huduma kwa mzee, unahitaji kuhakikisha kwamba hayo unayazingatia. Lakini wako wazee ambao leo tunapozungumza wamelala kitandani, wako bedridden. Iko namna ya kuwahudumia wazee wa namna hii. Ni namna gani wageuze ili wasipate vidonda vya kitandani, tunaita bed sores. Ni namna gani, kuna namna pia ya kuwafanyia wazee masaji ili mzee aweze kuhakikisha kwamba viungo vyake wakati wote vinaweza kufanya kazi vizuri, damu inazunguka vizuri. Kuna namna hiyo ambayo unapaswa kufanya. Lakini viko vyakula ambavyo wazee wanapaswa kula. Huko wakati ambako mzee anahitaji kutoka na kwenda mahala labda nje kunyosha viungo, lakini pia kupata upepo na vitu vingine ambavyo vinapatikana nje. Tunajua kuna vitamin D ambayo mzee akikaa kwenye kile kijua cha asubuhi anahitaji kuipata na vitu vya namna. Lakini mzee anahitaji pia kuhudumiwa kwa maana ya usafi. Mzee anahitaji kusaidiwa katika maeneo hayo kuhakikisha kwamba mzee anapata usafi unaostahili, anapata chakula kinachohitajika, anaweza kushirikishwa. Mzee angependa kuwa sehemu ya kile kinachoendelea katika familia, kile kinachoendelea katika jamii. Wazee wengi hawapati nafasi hiyo. Watu wanadhani wazee wamepitwa na wakati, kwa hiyo wakati wote ni wazee, ni watu wa kukaa vyumbani, lakini hapana. Wazee wanahitaji kuwa sehemu ya jamii, kushiriki kwenye kila jambo ambalo wanaweza kushiriki. Na naomba nisisitize, wanaweza kushiriki kwa sababu wakati
Mambo kwa mfano mambo gani hapo?
kwa mfano iko mijadala ya kifamilia ambayo inahusu familia kwa ujumla, malezi, matunzo na pengine hata bajeti za familia. Wazee wangependa kushiriki kwenye mambo hayo. Wazee wangependa kushiriki kwenye masuala ya kuihudumia jamii kwa maana ya familia, lakini pia za kimaendeleo. Wazee wana nafasi hiyo, wangependa kushiriki.
Kwa mfano unaposema kushiriki, unakuta mwingine hana nguvu zile za kulima na vitu kama hivyo, mfano huko kijijini sasa.
Naomba niseme, bahati nzuri mimi nimezaliwa kijijini, nimekulia kijijini, nimewalea wazee na wafahamu. Uko mtizamo kwamba wazee hawana nguvu za kushiriki. Si kweli. Wazee wanao uwezo wa kushiriki kwenye shughuli zile ndogo wanazoziweza. Naomba labda niseme, mko shambani, na labda nitoe mfano labda wa Usukumani kwa mfano, mahala ambako inaaminika kwamba kilimo ni kigumu sana. Wazee bado wanaweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Wakati pengine mnavuna, wazee wanaweza kuwa wamekaa mahala fulani, wakati nyinyi mnaendelea na kazi ambazo zinahitaji nguvu, mzee anapukuchua mahindi, mzee anakusanya mabiwi, anataka kujiona ni sehemu. Na nataka niseme kwenye maeneo mengi ambayo tumefanya kazi, wazee wanataka pia kushiriki kwenye shughuli za uzalishaji mali. Viko vyombo mbalimbali vinadhani wazee hawakopesheki, lakini nataka niwahakikishie kwamba wazee wanaweza kushiriki na wanafanya vizuri katika maeneo haya. Kwa hiyo hii dhana kwamba wazee hawezi kushiriki, nguvu zimeisha, mpaka kufikia mahala ambako mzee hawezi kushiriki kabisa ni pale ambapo mzee yuko kitandani, yuko bedridden, anahitaji kugeuzwa. Na mzee wa namna hii akihudumiwa, bado anaweza kurudi kwenye fomu na akafanya kazi nzuri Kama kawaida.
Kama kawaida. Mtazamaji wa TBC1, kama ndio unaungana nasi, hii ni Jambo Tanzania, na kikubwa tunachojadili hii leo ni siku ya wazee duniani, na tupo na Leonard Ndamgoba ambaye anatupa elimu kwa uzuri kabisa ni jinsi gani ya kuwatunza wazee. Shirika la HelpAge International pia mmekuwa mkifanya kazi sana kuhakikisha katika swala hili la wazee. Nataka kufahamu kutoka kwenu ni changamoto gani kubwa ambazo mnaziona wazee wanakabiliana nazo kwenye jamii?
Wazee wana changamoto nyingi. Moja ni hii ambayo tumekuwa tukiizungumza, changamoto za kutelekezwa na familia zao, kutelekezwa na jamii zao, lakini pia mtazamo asi kwa wazee. Wazee wanajisikia vibaya Kunapokuwa na mtazamo hasi, tunaita ageism au negative attitude kwao, wanajisikia vibaya kwa sababu ya nafasi yao kwenye jamii ambayo wamekuwa nayo kwa kipindi kirefu. Na tunajisahau, tunafikiri tutaendelea kuwa vijana, tutaendelea kuwa watu wazima. Na kushukuru sana kwenye utangulizi wako umesema sisi ni wazee watarajiwa.
Watarajiwa. Na je, sisi kama jamii sasa hizo changamoto tuna nafasi gani ya kuzitatua ili mtazamaji yeye aweze kujua kwamba yeye kama Mtanzania ni nafasi yake ya kutatua hizi changamoto?
Pengine nimesema changamoto chache kwa sababu pengine umeniharakisha, lakini labda niseme tuna nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto hizi. Nafasi yetu kubwa ya kwanza ni matamshi yetu na matendo yetu. Tunaposema mzee amepitwa na wakati, kwa mfano, ni jambo jepesi, mtu anaona ni jepesi, lakini mzee anajiuliza mimi nimepitwa na wakati gani? Kwa sababu nilikuwepo kabla wewe hujakuwepo, na leo nipo wakati wewe upo. Ni wakati gani unasema umenipita? Kwa hiyo kauli zetu hizi pia si nzuri, lakini matendo yetu, kile tunachofanya, unajua kati ya watu ambao wana uwezo mkubwa wa kufanya reflection ya kauli na matendo ni wazee. Namna unavyomtazama, namna unavyoongea naye, namna unavyomhudumia, wazee wanaichukulia hiyo kama sehemu muhimu katika maisha. Kwa hiyo jambo la kwanza la msingi ni kutazama kauli zetu na matendo yetu tunapokuwa tunafanya kazi na wazee.
Sisi jamii yote tunatakiwa tushiriki. Kuna zile nyumba maalum kwa ajili ya wazee. Hebu tuzungumze kiutamaduni wetu na kwa upendo. Unakuta familia yake bado ipo, lakini bado unakuta mzee amepelekwa kwenye zile nyumba maalum. Hili likoje?
Nataka niseme hili. Hata ukizungumza na serikali na wizara, hii ni wanaita last resort. Pale ambapo mzee hana familia, hana mtu wa kumtunza, analazimika kuwa kwenye nyumba za wazee. Na huu ni utamaduni ambao wenzetu wanao sana, kwa sababu of course disintegration ya social networks kwao ni kubwa. Lakini kwetu kama Watanzania, na ndio maana kauli mbiu yetu inasema familia na jamii zishiriki. Tunaamini taasisi hii bado ina nguvu. Mzee anahitaji mapenzi. Mzee anahitaji kuwa karibu na familia yake. Kwa hiyo tunapofikia kuwapeleka kwenye majumba ya wazee ni pale ambapo hatuna namna, kwamba tumeshindwa, hana ndugu, hana jamaa, na pengine jamii haiwezi kumchukulia kwa maana ya kuweza kumtunza. Lakini wazee wengi wenyewe hata ukizungumza nao wangependa kukaa na familia. Mnajua nyinyi vijana ambao mna wazee vijijini, hata ukimleta mzee wako mjini angetaka akae siku mbili tatu arudi kijijini.
Arudi, ni kweli.
Sasa watu wanajiuliza, huku kuna starehe zote, mbona mzee anakimbilia kijijini? Angetaka kwenda na social network yake, angetaka ile jamii aliyoizoea, watu waliozoea kuzungumza nao, kutia nao story, vijana mnasema, hawe nao karibu. Na haya ndiyo maisha ya kijamii ambayo tungetaka kuona.
Sawa sawa. Leonard, kwa kumalizia kabisa, hebu wakumbushe wazee haki zao. Kuna baadhi ya wazee hawafahamu haki zao.
Naomba niseme wazee wana haki ya kulindwa. Wazee wana haki ya kutunzwa. Tunaona kuna maeneo mengine kuna mauaji na vitu vya namna hiyo, wazee kwa imani za ushirikina. Hii ni kukiuka haki zao. Wazee wana haki ya kupata hifadhi ya jamii. Naposema hifadhi ya jamii hapa nazungumzia masuala ya kipato. Tunaona Zanzibar leo wazee wote wanalipwa pensheni. Wazee wana haki hiyo, lakini wazee wana haki ya kushirikishwa. Na hii ni jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakiliona kama sio la msingi, lakini wazee wana haki ya kushirikishwa. Wazee wana haki ya kupewa mahitaji yote ya msingi. Na ukitazama sera ya wazee ya mwaka 2003 ambayo sasa hivi inafanyiwa review, ziko haki nyingi sana ambazo zimeainishwa kwenye sera hiyo, ikiwemo kupata afya bure.
Ikiwemo kupata afya bure, huduma ya afya bure.
Nilikuwa naangalia Mheshimiwa Waziri Mkuu asubuhi ya leo anahutubia Ngara, anasema mambo ya msingi. Na pengine nichukue nafasi hii kusema kwa sababu wakati mwingine ni vizuri tukasema, kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii baada ya miaka 60 tunaiona awamu ambayo kwa dhati kabisa imewatambua wazee. Sio mengine ambazo of course serikali zilizopita zimekuwa zikiendelea, lakini kwa mara ya kwanza kuwa na wizara maalum ambayo inawataja wazee kwa kuwataja, hatujawahi kuwa nayo. Kwa hiyo hayo yote Ni haki zao, na mimi napenda nichukue nafasi hii kuipongeza serikali kwamba sasa inaanza kutambua na inaanza kuweka vipaumbele vya wazee kwenye mambo ya serikali.
Nashukuru sana mtazamaji wa TBC1. Huyo alikuwa Leonard Ndamgoba ambaye ni mkuu wa programu ya HelpAge International, shirika lililoko chini ya Umoja wa Mataifa, ambao tulikuwa tunazungumzia leo ni siku ya wazee duniani, ambapo tulikuwa tunakupa elimu wewe jinsi gani unapaswa kumtunza mzee. Bado ataendelea kuwepo TBC, anaelekea upande wa pili, nayo ni TBC Taifa. Atakuwa na Anuari Mkama kule, wataendelea kujadili mada hii ya siku ya wazee duniani. Tunaendelea na Jambo Tanzania.